Maadili. Mwenyezi Mungu anakataza watu kufurahisha watu huku ukiharibu dini, huku ukiharibu jamii. Unataka kufurahisha watu. Wa qadiman qila, hapo zamani palisemwa, irdaul jamii ghayatun la tudrak, kufurahisha watu wote ni lengo ambalo mpaka kiyama kinasimama halitafikiwa. Usidhani itatokea ufanye jambo watu wote wafurahi, haitawezekana. Lingewezekana hilo, dunia nzima ingempenda Mungu. Lakini aliyewaumba na kuwaruzuku, kuna watu pia wanamsema vibaya Mungu. Wewe nani unataka kufurahisha watu wote? Afunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 75 Taha. Na kweli laiti ungetaka kuwafurahisha na kufanya hivyo watakavyo, tungekuonjesha udhalili wa maisha na uhai na udhalili wa baada ya kufa kwako, na hayo yangekufika. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingepata wa kukusaidia na wa kukunusuru dhidi ya misukosuko yetu, kwa sababu ya kuendekeza maadui wa Uislamu. Radi inawezekana, ni jambo lipo, lakini ni kwa lugha gani? Unatumia lugha zipi? Juzi mbichi nilisikiliza video ya mmoja katika madai mara tatu, nimeirejea ile video. Alimuita Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani kafiri, muhuni, mpumbavu. Kafiri, muhuni, mpumbavu. Anamuita Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Kuuliza yeye sio Ansari, kuuliza yeye sio Salafi. Huyu ni shekhe anayejulikana au anayeonekana ni shekhe wa Salafi, wacha ni mtukane. Uislamu ni dini ya maadili, sio sawa. Na mwingine anamtukana Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, mwingine anamtukana al-Imamu Jaafar al-Barzanji, mwingine anamtukana Imamu Nawawi, mwingine anamtukana Imamu Ahmad ibn Hanbali rahmatullahi alayhi. Hapa ndio tulipofika kwa kukosa maadili. Hatuna lugha zingine za kukosoa hayo tunayoyaona kuwa ni makosa. Tumefika pagumu sana. Nimalize hutuba hii ya kwanza kwa kupeleka katika surati Taha 74, 75 Taha. Yaangalie maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ninyi mmepewa amri, hiki ndicho kiigizo chenu. Mbinu kadhaa zilitumika kumshawishi Mtume sallallahu alayhi wasallam abadilishe baadhi ya maneno, misamiati ndani ya Qur'ani, na baadhi ya misamiati sio kuibadilisha, aondoshe kabisa, na baadhi ya aya aziondoshe, alete nyingine. Uislamu ni dini ya maadili na yeye ndiyo kiigizo. Mara kadhaa wamekuwa wakimwendea, hakupaniki, hakuwatukana, hakuwakashifu, bali akili ilifikiria na malizana nao vipi. Upole wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na fikra yake kufikiria kwamba naweza nikafanya baadhi ya wanaoyataka bila ya kuwatukana, bila ya kuwakashifu. Qur'ani ilikuja ikamtuliza, falaula An thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan latakhadhuka khalila idhan la'adha'naka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Uislamu huu laiti ingalikuwa kila mahala watu wametulizana kwa kushikamana katika sura hii, jisman wa ruha, miili yetu na roho zetu zimejipanga hivi, hayupo wa kuwachezea Waislamu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟